Uwe Rock City Mwanza, Musoma ama Dodoma, ama uwe Dar, Singida, Tanga ama Njombe, habari utazipata kama kawaida kupitia tovuti yako ya www.mtembezi.com kwa upana na weledi zaidi. www.mtembezi.com ni yako.
Habari za wakati huu mwanamtembezi, na karibu katika Mtembezi Habari. Mimi ni Amini Amal Nyaungo. Makamu wa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema serikali itatumia shilingi bilioni 900 kati ya shilingi trilioni 1.33 inazozikusanya kila mwezi kwa lengo la kulipia madeni. Samia alisema hayo wakati wa kufungua mkutano wa waganga wakuu wa mikoa na wilaya nchini. Kauli hiyo imekuja wakati wakiwa na mjadala kuhusu uchumi, baadhi ya watu wakisema hali inazidi kuwa mbaya, wakati wa taasisi za serikali ikitoa takwimu zikionyesha kuwa uchumi uko imara. Zaidi ya matangazo 900 ya upotevu wa vyeti vya elimu haswa sekondari yametangazwa kwenye magazeti ndani ya siku 20. Hii inatokana na uhakiki wa serikali ya awamu ya 5 kutaka kuhakiki vyeti na wafanyakazi wa sekta ya umma kwa lengo la kubaini vyeti vilivyokuwa batili ili kuimarisha ufanisi wa kazi. Uchunguzi unaofanywa na vyombo vya habari unabaini kuwa watu zaidi ya 910 wametangaza upotevu wa vyeti kuanzia Oktoba mosi mwaka huu hadi Oktoba 20 mwezi huu. Kwa uwiano huo unaonyesha dhahiri kuwa matangazo zaidi ya 1000 yanafanana na hayo yametangazwa tangu mwaka huu uanze. Kwa takwimu hizo inaonyesha dhahiri kuwa uhakika wa wingi wa vyeti vya kugushi pamoja na udanganyifu mwingine kwa Wizara ya Elimu, ambao kwa namna moja ama nyingine kuna wahusika wanaotoa vyeti bandia na changamoto hiyo. Rais John Pombe Magufuli amesema serikali haitawakopesha wanafunzi wenye uwezo kwa sababu mikopo hiyo ni kwa ajili ya watoto maskini. Licha ya kusema hayo, rais amesema kuwa tayari serikali imeshatoa shilingi bilioni 80 kwa ajili ya kukabiliana na changamoto hiyo. Rais amesema hayo wakati wa vyuo vya elimu ya juu vikianza masomo, huku baadhi ya wanafunzi haswa kwa mwaka wa kwanza wakiwa hawajui wamepitishwa asilimia ngapi ya mikopo na wengine kutojua kuwa watapata au hawatapata fedha hizo. Jinsi gani ya kuweza kugundua nani anastahili kupata mkopo? Rais Magufuli amesema Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, Bodi ya Mikopo na Wanafunzi wa Elimu ya Juu HESLB na bodi nyingine zihakikishe zinashughulikia swala hili ili wahusika wapate mikopo. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Mtembezi na sasa ni habari za kimataifa. Wagombea wa urais nchini Marekani Hillary Clinton na Donald Trump walirushiana vijembe kwa utani katika dhifa ya jioni iliyoandaliwa na kuchangisha pesa za hisani. Walishiriki kwenye dhifa hiyo siku moja baada ya kushambuliana vikali kwenye mdahalo wa mwisho wa runinga. Bi Clinton alicheka baada ya Bwana Trump alipomtania kuhusu hotuba za kulipwa na pia kufanyiwa uchunguzi wa FBI kuhusu tuhuma aliyotumia barua pepe ya binafsi kwa shughuli rasmi. Lakini Bwana Trump alizomewa alipofanya mzaha kwamba mpinzani huyo huwachukia Wakatoliki. Dhifa hiyo ya wakifu ya ukumbusho wa Alfred E. Smith mjini New York hufanyika kila baada ya miaka 4 na kuwashirikisha wagombea wa urais. Kuna desturi ya kwamba wagombea husimama na kutaniana, lakini mwaka huu imeandaliwa wakati kumekuwa na uhasama mkubwa kwenye kampeni. Afrika Kusini imeanza mchakato wa kujiondoa kutoka wanachama wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ICC, na wanadiplomasia wa Afrika Kusini wamearifu kuwa Umoja wa Mataifa juu ya uamuzi huo na kuilaumu ICC kwa kuzilenga nchi za Afrika Kusini. Uamuzi wa Afrika Kusini kujiondoa ulitokana na shinikizo ilikumbana nalo mwaka uliopita ambapo ilitaka umkamate Rais wa Sudan Omar al-Bashir wakati wa mkutano wa muungano wa nchi za Afrika nchini Johannesburg. Waziri wa Haki Michael Masutha amesema mzozo huo kuhusu Bwana Bashir ulifanya nchi hiyo kutafakari upya kwa manufaa na madhara ya kusalia kwenye mahakama hiyo. Na katika anga za michezo na burudani, Ligi Kuu ya Tanzania Bara VPL msimu wa 2016-2017 raundi ya 12 inaendelea leo kwa michezo 6, ambapo mabingwa watetezi Young Africans ya jijini Dar es Salaam itakuwa mgeni wa Kagera Sukari kwenye uwanja wa Kaitaba uliopo Bukoba mjini Kagera. Na jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Uhuru, African Lyon itakuwa mwenyeji wa Mbeya City, ilhali Mwadui ya Shinyanga itasafiri hadi Mtwara kucheza na Ndanda FC kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona, wakati Stand United itakuwa wageni wa Mtibwa Sugar ya mjini Morogoro kwenye uwanja wa Manungu mkoani uliopo Turiani Mvomero. Ligi mbalimbali Ulaya zinaendelea leo, na pale nchini Uingereza mechi ya mapema itakuwa kati ya AFC Bournemouth dhidi ya Tottenham Hotspur ambao utachezwa saa 8:30 kwa majira ya Afrika Mashariki, wakati Arsenal itakumbana na Middlesbrough kwenye uwanja wa Emirates Stadium majira ya saa 11 jioni. Lakini kule Bundesliga, Bayern Munchen itaikaribisha Borussia Mönchengladbach majira ya saa 1:30. Na huu ndio mwisho wa habari za Mtembezi. Jina langu naitwa Amini Ahmad Nyaungo. Kumbuka wasaa huu wa habari umeletwa kwenu na Tigo. Tigo anasema love it, live it. Kwaheri kwa sasa, naendelea kusikiliza vipindi vinavyoendelea, lakini pia usisahau kuingia www.mtembezi.com, lakini www.